Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa maajabu ya kifo cha mama na biashara ya ukahaba. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Wapo waliodai mimi ni mwongo, eti sijaibiwa, wengine walisema mimi ni tapeli. Wapo walioamini natafuta wanaume kiaina, lakini ukweli nilikuwa nao moyoni mwangu kwamba niliibiwa. Hakuna aliyenisaidia zaidi ya mama mmoja aliniingiza mgawani na kuninunulia chakula. Alisema, binti, mimi nakununulia chakula tu, maji au soda utajikaza. Kwa kweli nilimshukuru sana. Baada ya kushiba nilimshukuru tena yule mama huku nikiwaza ugumu uliopo mbele yangu. Nilijua kutakucha, lakini sikuona uwezekano wa kwenda kokote, iwe kurudi kijijini au kuja Dar es Salaam. Kwa sababu sikuwa na hata senti 5, nilikwenda kukaa mahali pale pale stendi nikiwaza, nirudi kijijini au nibaki hapo mjini. Kwenda Dar es Salaam haiwezekani tena. Lakini kurudi nyumbani nauli nitapata wapi? Halafu kule kijijini nitakwenda kuishi kwa nani na hapa mjini nitaishi wapi? Nikiwa nawaza hivyo nikashtuka kitu. Nikahisi kuna mtu kanipuliza kama nilivyopulizwa kule nyumbani kijijini. Nilisimama haraka sana. Niliangalia huku na kule lakini sikuona mtu, nikaenda kukaa kwenye kibaraza cha duka moja. Kulipokucha mvua kubwa ilinyesha asubuhi hiyo. Nilijibanza nje ya mgahawa nilioingia kula jana usiku. Mvua ilipozidi sana na upepo mkali ilibidi nikimbilie mahali ili kujisitiri zaidi. Mara mvua ilikata lakini bado wingu zito lilitanda angani. Baada ya mvua kukatika nilitoka ili niende stendi ya mabasi ya kwenda Dar es Salaam nikajue nini kitatokea. Sikujua kwa nini safari ya Dar iliniganda sana kwenye akili yangu, licha ya ugeni wa mji huu au mkoa huu au jiji hili. Moyoni mwangu nikajikuta na kuwa tayari hata kuomba lifti kwa makondakta wa mabasi ili nifike Dar es Salaam. Sasa isivyokuwa bahati au kwa makusudi, dereva mmoja akiendesha gari dogo alilipitisha kwenye dimbwi la maji machafu. Yakaruka na kunilowesha mwili mzima chapa chapa. Nilihadhirika sana. Watu walioshuhudia walikereka sana. Yuko mtu mmoja akasema dereva alifanya makusudi kabisa. Mungu mwema, lile gari lilisimama mbele kwa sababu kulikuwa na magari mengine manne yamesimama kupisha magari yaliyokuwa yakipita barabara kubwa. Niliangua kilio kile kile kilichofanana na siku nilipofiwa na mama yangu mzazi. Tofauti ilikuwa maneno tu. Ya siku hiyo yalihusu zaidi kwa nini nilionewa. Wananchi waliokuwa na tafsiri ya dereva alifanya makusudi, walilizunguka lile gari huku akimshutumu dereva kwamba alidhamiria kunimwagia maji machafu kwa vile nilionekana mimi ni duni. Nyie wenye magari ya kuazima mnaringa sana. Hapa ulitaka kukimbia, sema tu magari ya mbele yako yamekuzuia. Alisema mwananchi mmoja akitumia sauti ya bila kukatakata maneno. Dereva wa gari alishuka akiwa na hofu kubwa kwa sababu wananchi walitisha kupasua vioo vya gari lake wakisisitiza kuwa alifanya makusudi ili kunidhalilisha. Binti, shika pesa hii. Kanunue gauni lingine tafadhali. Lakini jamani, sijakusudia, naomba mnielewe. Wenyewe mnajua barabara zetu. Alisema yule dereva wa gari huku akichomoa pesa ndani ya waleti na kunipa. Ilikuwa shilingi 25,000 cash. Nikiri kwa kusema ule ukweli. Nilimshangaa sana Mungu kiasi kwamba hata wakati napokea nilinesa kidogo, kuelekea chini kwa ishara ya kufanya jaribio la kupiga magoti huku nikimwambia, asante sana mjomba.
Lakini ukweli ni kwamba hakuwa mjomba wangu. Shilingi 25,000 kwa kipindi kile zilitosha kabisa kununua gauni na nguo moja ya ndani. Pia ilitosha kuniingiza ndani ya basi kutoka stendi ya mabasi Songea hadi hapa Dar es Salaam. Basi nilipanda basi nikapanda huku moyo wangu ukijipa ujasiri kwamba kijijini nilikotoka hakuna tena ndugu aliye hai zaidi ya makaburi ya wafu. Kwa hiyo sikuweza kurejea kwa wakati ule. Hata hivyo mwili wangu haukuwa katika hali ya siku nyingine za nyuma. Bado mimi niliamini ni uchovu wa heka heka ya kufiwa na mama yangu mzazi unaendelea. Basi lilipokuwa likisimama mahali kwa tangazo la kuchimba dawa na kupata chochote, mimi sikutamani kupitisha chakula chochote kinywani zaidi ya vitu vichachu vichachu. Tulifika Dar es Salaam kwenye saa 1 hivi. Nilishuka stendi kuu na kuanza kutembea tembea nikitafuta mwelekeo kwa mujibu wa miguu inavyonielekeza. Narudia kusema, ilikuwa mara yangu ya kwanza kusafiri kutoka katika kijiji chetu kwenda Songea mjini. Pia ilikuwa mara yangu ya kwanza kutoka Songea hadi Dar es Salaam. Ujasiri niliojipa ningeweza hata kuwa binti wa mfano. Nje ya kituo kikuu cha mabasi nilikutana na kijana mmoja ambaye nilimuuliza wapi naweza kupata nyumba ya kulala wageni. Akaniuliza, we ni mgeni hapa Dar? Nilimjibu ni mgeni ndiyo. Akaniuliza umetokea wapi? Nikamwambia Ruvuma. Akaniuliza tena Ruvuma ndiyo wapi? Nikamjibu Songea. Akasema gesti zipo mitaani, kama vipi labda nikupeleke. Wakati tunatembea kwenda mtaani tulipishana na mzee mmoja ambaye alikuwa miongoni mwa abiria wa basi nililopanda mimi. Alinikumbuka akasema, binti, naona umekutana na mwenyeji wako. Nikamjibu, mwenyeji wangu kanifuata. Naamini ilikuwa ni kwa sababu ya kutokuwa na elimu ya maisha ya jiji kubwa kama hili la Dar es Salaam. Ningejua ningejieleza vizuri kwa yule mzee, angeweza kunisaidia kibinadamu. Pengine hata kazi iliyonifikisha Dar es Salaam isingefuzu. Yule kijana alinipeleka hadi kwenye gesti moja ya uchochoroni ipo maeneo ya Ubungo. Alichukua chumba ambacho mlipaji nilikuwa mimi. Sasa tukiwa wawili chumbani, yule kijana akasema anataka malipo ya penzi kutoka kwangu eti kwa sababu ya kunitoa stendi hadi kwenye ile nyumba ya kulala wageni. Sikukubali sharti hilo kwa sababu hakukuwa na makubaliano tangu awali. Na pia sikuwa mjuzi wa mambo hayo, wala sikutegemea kuambiwa hivyo. Kukataa kwangu kulimsukuma yule kijana kufanya jaribio la kuniingilia kimwili kwa nguvu. Lakini safari hii nilishapata uzoefu wa namna ya kuwazuia wabakaji, ambapo nia yangu ilikuwa na maana ya kuwakomesha wabakaji. Nilipiga kelele huku nikibana miguu kwa mmoja kuwa juu ya mwingine. Kelele zangu ziliwafikia wapangaji wengine. Pia zilimfikia mtoa huduma wa gesti ile aliyetupa chumba. Watu walipofika mlangoni walikutana na yule kijana ambaye alipita kwa kasi. Karibu wageni wote walijilaumu kwa tukio lile kwa vile kelele zangu ziliwakuta wakiwa wameshavaa bukta. Wengine mataulo tu, wengine nguo za ndani tu. Kwa hiyo haikuwa rahisi kumkimbiza yule kijana mitaani alikotimkia. Usiku wa kama kwenye saa 1 hivi, nilimwomba muhudumu anirudishie pesa zangu ili nikalipie chumba kwingine, ombi ambalo lilikubaliwa kutokana na tukio lililonikuta. Lakini mimi nilidanganya kuwa nimeamua kwenda nyumbani kwa mwenyeji wangu. Nilipotoka kwenye gesti hiyo nilikwenda kwenye gesti nyingine iliyopo maeneo hayo hayo ya Ubungo, ambayo nilielekezwa na muuza karanga moja niliyekutana naye njiani. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika kwenye maeneo hayo ya Dar es Salaam, jiji lenye kila aina ya heka heka, mikakati na mishemishe, achilia mbali kusikilizia. Wengine husema kuwa wanaoweza kuishi Dar es Salaam bila ajira ya uhakika wanastahili kupewa maua yao. Gesti niliyofikia safari hii ilikuwa na wasichana wengine kibao, hali iliyonishangaza sana.
Nilijiuliza iweje wateja karibu wote wawe wadada au wasichana. Sikujua kumbe wengi wao walikuwa kwenye biashara ambayo ndio kiini cha kuishi katika mkoa wa Dar es Salaam. Mteja wa kwanza wa gesti hiyo kukutana naye alikuwa dada mmoja aliyesema anaitwa Mitoji. Huyu dada alinikuta kwenye mgawa mmoja nje ya gesti, lakini ndani ya gesti tuliongozana kutoka. Lengo langu baada ya kula nirudi nilale, halafu asubuhi nitoke niende kutafuta kazi ya kuuza matunda mitaani. Nilisema nitamwambia mwenye matunda sina mahali pa kulala ili nianze kulala kwake hata jikoni. Niliongea na yule dada. Aliniambia jambo la ajabu sana. Nadhani alijua mimi ni kama yeye. Alisema yeye anaitwa Mitoji, alijipambanua waziwazi kwamba yeye ni dada poa. Ni kweli ni dada poa kwa sababu alijipambanua mwenyewe hivyo. Aliniambia yeye kila siku anauza mwili kwa wanaume wenye uhitaji na kulala nao kwa malipo. Nilimuuliza, yani kuuza mwili ndio kufanyaje? Unauza sehemu gani ya mwili mpaka upewe pesa na kulala nao? Figo? Nilikumbuka biashara ya figo kwa sababu niliwahi kusikia kuna binadamu wananunua figo kama zao zimekufa. Alijibu kuuza mwili sio kuuza figo. Kama kuuza mwili ingekuwa kuuza figo ningekuwa nauza kila siku. Hizo figo au nywele sasa? Alinijibu yule msichana. Alionekana ni mdada aliyepoteza kitu kinachoitwa aibu. Akaendelea kuniambia kuuza mwili au kahaba. Yaani mwanaume mwenye tamaa ya kufanya ngono anakuja, tunaelewana. Halafu tunakwenda gesti kulala. Akimaliza haja yake ananipa pesa yangu. Mimi nyumbani kijijini nina mtoto mmoja wa kiume anaishi na bibi yake kule. Nilizaa na dereva wa lori la mchanga ambaye hakuwa na mpango wala nia ya kuwa na mtoto wala kuwa na familia na mimi. Kikubwa nilichokubaliana na mama yangu ni kumtumia pesa kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya matumizi ya mtoto na yeye bibi mtu. Mitoji aliongea yote hayo na mimi nje ya gesti hiyo, kwenye huo mgawa ambapo tulikaa kula chakula cha usiku. Maongezi yalifika mahali yalikuwa hivi. Aliniuliza swali. Nimekuona umetoka mle gesti. Nikajua na wewe memba mpya, lakini naona huna unalolijua. Kumbe wewe sio memba. Memba wa nini? Unajiseti kama sisi. Kujiseti ndio nini? Bwana, si ukahaba kama nilivyokuambia. Na wala hamna mpango wa kuacha hiyo biashara. Nikwambie kitu, sio mimi tu, bali sisi wote tunaofanya hii biashara hatuwezi kuacha. Watu tumetoka mikoani kuja kutafuta pesa hapa Dar es Salaam na hatuna ujuzi wowote. Lakini hata wenye ujuzi wapo, maana hakuna ajira. Wengine kule vijijini tuna ujenzi unaendelea. Watoto wanasoma. Tunaachaje kujiuza sasa kwa mfano? Nikamuuliza, kwani mnaishi wapi? Maana nimewaona mko wengi sana pale ndani. Akasema sisi sote tunaishi pale pale gesti. Gesti ina maana mnalipia vyumba kila siku. Nilimuuliza swali. Akasema ndiyo, kila siku ni shilingi 10,000. Mnaweza mkaishi wawili, watatu au peke yako. Mfano mimi naishi peke yangu. Nikamuuliza, kwa hiyo mnalipa kila siku au kwa mwezi? Akasema uamuzi ni wako, ukitaka unalipa kesho ya mwezi, ukitaka kila siku. Nikamuuliza, kwani kwa usiku mmoja unaweza kuingiza kiasi gani? Akasema siku hazilingani. Kuna siku hata 100,000. Siku ngoma ikigoma 40,000 hivi, 50 au hata 20,000 tu. Kwa hiyo wastani wa mwezi ni shilingi ngapi mnapata? Akasema kama shilingi milioni 2 pungufu au kuendelea. Lakini huwezi kukosa hapo. Kuna wakati unaweza kujikuta una milioni 2 hadi 2.5 kwa mwezi, ndio umekosa kosa. Nilijikuta nikivutiwa na maelezo yake kuhusu biashara ya ukahaba. Nikamuuliza, kwani mwanaume mmoja anakupa shilingi ngapi kwa kuwa naye?
Mitoji akaniambia, tukio moja lisilotakiwa kuzidi dakika 10 ni shilingi 20,000. Zaidi ya hapo 50. Sasa unaweza kupata wanaume hata 6 kwa usiku mmoja kama nyota yako imekaa sawa. Nikamuuliza, unaposema zaidi ya hapo kivipi? Akaniambia, yani mteja mwingine anataka mkae nusu saa halafu mrudie. Nikamuuliza, pesa zenu huwa mnaziweka wapi? Akajibu, si kwenye simu. Sisi ikifika asubuhi utaona kila mtu anakimbilia kibanda cha pesa kuweka hela kwenye simu yake. Wengine wanaweka kwa wale wakaka wenye vibanda vya pesa. Nikamuuliza, mnaziweka hadi lini? Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.